Hii itakuwa yangu mwanangu, si unaona?
Nalia mimi, maisha ni fimbo, maisha ni fimbo yanani.
Wa Faiza. Simama hapo mwanangu. Mama vipi? Unaogopa nini mwanangu? Unaniogopa mimi? Njoo basi hapo kae sasa. Nataka nikuelekeze maelekezo mwanangu.
Kida. Ndio wewe siku hizo unapiga pigo hizi?
Mbona kawaida tu.
Nasema kawaida yani mwanamke kupiga pigo hizi yani labda nitoe miwani kuone vizuri. Mambo yanaendaje hapo?
Mambo yanaenda safi tu.
Sawa sawa kabisa. Kwa unavyovaa muonekano wako na nahisi kutakuwa na kazi yangu kwenye kazi yangu itafaa sana.
Kazi gani hiyo kimfano labda?
Naweza nikasema siku hizi unapiga kazi za kijambazi.
Nikuelekeze mazingira mwanangu, sawa? Mbona niangalia jicho baya hivyo?
Nakusikiliza.
Inaonyesha kabisa unaniogopa, si ndio hivyo? Mimi usiniogope, mimi mtu wa kawaida tu mwanangu, hata sijakaa kihivyo, usinichukulie hivyo sawa? Kwa mimi hapa, mimi unavyoniona hivi, usikae hivyo basi kinyonge, changamka sawa? Mimi naitwa Charles, sawa? Nakujua wewe ni mtoto wa biashara, ni mtoto wa kishua. Na najua kabisa kupita kwenye maeneo kama haya, yani ni emergency sana. Sasa cha kufanya, yani unaniona mimi, yani mimi moyo wangu yani umetokea sana kukupenda wewe. Sawa mwanangu? Na hapa unavyoniona hapa, ninakuelekeza mazingira, yani maisha unayoishi wewe ni tofauti kabisa na maisha tunayoishi sisi. Ukizingatia sawa, wewe ni mtoto wa tajiri, alafu sisi ni watoto wa mtaani, yani mama zetu ni hawaeleweki na nini, hawana vitu mwanangu. Sawa. Kwa hiyo yani life unaloishi wewe sio kama tunavyoishi sisi. Wasikia? Sio kwamba sisi tunapenda kukaa hivi mwanangu, sawa? Yani mimi ninavyoongea hivi mwanangu, yani nasema ukweli wangu wote. Faiza, nakupenda sana na nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Huu ukweli nauongea ni kutoka moyoni Faiza. Tafadhali naomba usinihukumu vibaya.
Yaani piga kazi za kijambazi? Oh. Aya. Utalipa shilingi ngapi labda?
Malipo ni maelewano, ina maana kwamba nikupe namba zangu hapo, baada ya hapo utanicheki, tutaongea vizuri kuhusu malipo nini, kila kitu, mambo yatakaa sawa.
Fedha simu sasa.
Nikutolee pata. Andika namba. Pana noma, nitakucheki. Mambo yatakuwa fresh.
Ah, basi sawa.
Faiza, moyo wangu yani na ukabidhi kwako Faiza, tafadhali naomba usije ukanifanyia kitu kibaya Faiza.
Mwenzio. Yaani ukiniona mimi natoa machozi kwa sababu yako Faiza. Tafadhali.
Mimi naenda nyumbani.
Sasa ukiondoka Faiza, mimi naelewa nini? Ila mwanaume waga alimo mwanangu. Aje kiboya mwanangu hapo akanicheke masela huko mwanangu. Napenda kukaa hivi. Sawa. Yaani mimi ninavyoongea hivi mwanangu. Yaani nasema ukweli wangu wote. Faiza, nakupenda sana na nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Huu ukweli nauongea ni kutoka moyoni Faiza. Tafadhali naomba usinihukumu vibaya.
Maisha ni fimbo, maisha ni fimbo.
Sasa mwanangu, sawa? Yaani hii hapa hii ukipiga hii sawa, akili inakuwa mbambamba mwanangu. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni mtoto mdogo, sawa? Usipige hii. Unaelewa viki mwanangu?
Sasa nimekuelewa.
Sasa sikia. Yaani wewe cha kufanya hapo sasa hivi, madili yako wewe unapiga kimya kimya, sawa? Yaani wewe unakuwa unadokoa kidogo kidogo. Si ndio hivyo mwanangu?
Poa.
Sasa sikia. Hapa hivi mimi napiga hii. Inatakiwa yani ukae mbali kidogo, si unaelewa? Oa fresh mwanangu, gonga hiyo mwanangu. Umesahau nini? Oa, tunamaliza, sio ndio? Kwa mbali mwanangu, hii sio.
Mama,
Eh, baba.
unajua yani hii kazi ambayo tunafanya sometimes inatuingiza kwenye hasara sana, kwa sababu unaona hao wachimbaji wanakuwa wanachimba kidogo tu, lakini hata mafanikio hatuoni hapo, wanakuja kuomba hela sometimes, yani siwaelewi kabisa kwa
Wewe ni mwanaume. Mimi nilijua wewe ukiwepo huko kazini, huko kwenye machimbo huko, najua kabisa kwamba wewe ndo huko wewe mwenyewe. Kumbe tena unaniletea malalamishi mimi ambapo siendage hata kazini. Mimi najua wewe ni mwanaume na kichwa cha familia, mimi kama nimekuweka wewe mbele, kipaumbele zaidi. Tena nashangaa leo unaniambia mimi.
Mama, hamna maana naweza nikasema kwamba sio kwamba tena unashangaa, maana siku nyingi sikuwepo, sijajua mpangilio wako ulikuwaje, maana imekuta formula kama yani ni tofauti kabisa nilivyoiacha, kwamba ndio maana nilikuwa nakuuliza. Labda kama ni hivyo tupangilie mpango mpya wa kwanza ili kusudi ikifikia Jumatatu ili kazi iendelee vizuri kabisa. Ndio maana kwamba mpaka sasa hivi sijajua chochote ambacho kinaendelea. Labda nisitishe, naweza nikasema tusitishe kwa siku mbili tatu kuchimba kusudi tujue tunafanyaje ili kusudi mambo mengine yaendelee, maana mpaka sasa hivi bado sijaelewa chochote.
Mimi nilijua hivi. Yule kulu alikuja akasemaje? Mama, tumeziona kabisa. Nikajua kwamba tayari mambo yameenda kuwa mazuri. Alafu wamesema mzamo tuwe tunawapa 80,000 na chakula wajitegemee. Au wewe unaonaje bwana?
Lakini sawa, naweza nikasema ni sawa, lakini sasa tusitishe kwa siku mbili tatu ili hizi ili kusudi mambo mengine yaendelee. Ndio maana nilikuwa nakuuliza ili kusudi mambo mengine tuyapangilie. Unaona? Vipi, mbona sister namuona yuko tu yani mawazo mawazo mengi, shida nini?
Oa. Oa, kaa mbali dogo hii. Kali hii ujue.
Huyu siku mbili tatu hizi Yaani ni hivi hivi, ni hivi hivi unavyomuona. Kama mimi amenichanganya, labda wewe umuulize kama kaka yake.
Faiza. Faiza. Na shida gani? Mbona sikuelewi? Yaani tumekuja hapa tunaongelea masuala ya kifamilia, ya kiuchumi, tunatengeneza ambayo tutatengeneza ramani nzuri, alafu umekaa kimya. Hakuna hata kutoa ushauri wowote. Shida nini?
Hamna tatizo kaka. Mama, mimi nataka tu nibadilike. Roho mbaya huwa haijengi mama.
Aha, umeligundua hilo? Kama umeligundua ni sahihi. Maana na siku ile anakuja yule mtoto wa chizi, wewe ulionyesha mbabe kabisa, alafu ukanitoa kwenye system ya kwamba mimi ni mama yako. Tena ukanizalilisha. Huyo mtu ameshakuwa kama mtu mzima, huyo binti. Mimi nikaonekana kama vile wewe ndio umenitawala, niko chini yako. Kama unabadilika, asante sana mwanangu.
Yaani unasema kubadilika, unabadilika aje yani? Hata kama ungekuwa unabadilika sawa, lakini sasa hivi sikuelewi, kimya sana. Yaani unajua mtu kubadilika na kuna kubadilika kwa kuonyesha nanili ukarimu ndani ya wenzako na lakini sasa hivi sisi hapa tunaongelea masuala ya kifamilia, lakini wewe mwenyewe ni mwanamke, lakini uonyeshe ushirikiano wa aina yoyote. Shida nini sister? Yaani kitu ambacho kinakusumbua, labda umeshaanza kuingia kwenye mahusiano. Najua ukianza kuingia kwenye mahusiano mimi najua kila kitu. Tukasema kwamba
Tutalijua. Labda ameshapigwa mimba. Hey, mama yangu, hapo ndio utanijua upande wangu wa pili. Mimi siwezi nikatia aibu familia yangu hii na mtoto wangu.
Mama, mimi siwezi
Ehe. Kinachokusibu nini?
hali ya nyumbani, yani kila kitu unapata, yani kitu gani labda ambacho unakosa hapa nyumbani nini?
Hali sema akakuletea kaka yako, sema waambie labda umeanza kuwanyanyasa ndugu zako hao. Useme Steve,
Yaani huyo hakuna kingine zaidi ya kuingia kwenye mahusiano, huyo anawaza mapenzi.
hapo umenena baba. Hapo umenena.
Faiza, nikija kugundua kwamba uko kwenye mahusiano, utanijua mimi ni nani. Mama, nakwambia sasa hivi huyu mtoto akija, yani akiingia kwenye mahusiano, nikigundua yuko kwenye mahusiano, utaniona mimi mbaya.
Mimi siwezi nikakuona mbaya. Fanya unavyojua.
Ngoja mimi niwaache, maana nataka nitoke niingie mjini mara moja hiyo kusudi mambo mengine nitende.
Hata mimi nataka niende hapo center.
Haina shida.
Yule nani? Yule John, hela yetu bado hajanilipa, nataka niifuatilie.
Sasa haina shida mama.
Haya, haya. Wewe. Wewe. Jamani, wewe ndo kimvuli au ndo Faiza ninayemjua? Eh? Na sasa Faiza, mimi nivae nikuache niende nifuate ile hela. Unajua hapa akiniomba kaka huyu akiomba hela tutaaibika. So namjua anapendaga yale mahela. Ni hela si hela ndogo. Ngoja mimi niende.
Fanya haraka mama.
Haya. Mimi niende Faiza.
Mama umependeza.
Jamani, nimependeza hivi?
Eh.
Haya baba, mimi niende.
Haya.
Sichelewi.
Haya. Ni bora hata wameenda. Na mimi hapa nyumbani sikai. Ngoja nikamtafute Chazi.